Na kuelekeza moja kwa moja hadi kaunti ya Busia. Baadhi ya wenyeji wa magharibi wamesuta vikali sana juhudi za kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga kuonekana kurudi magharibi kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2022. Wakizungumza mjini Busia, wanasema kwamba ni jambo la kusikitisha kuona Raila wakimtaja kuwa kiongozi ambaye ni mbinafsi akijaribu tena kurai eneo la magharibi kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu. Robert Malala ana mengi kwenye hii taarifa.
Wakiongea na kituo hiki katika shule ya msingi ya Ikonzo eneo bunge la Butula wakati wa fainali za kipute cha Red Ribbon chini ya ufadhili wa Frederick Ademba, wamesema kuwa ni kinaya kikubwa kwa kiongozi huyo kukosoa juhudi za naibu wa rais William Ruto kusaidia Wakenya kupata uwezo wa kujikimu kimaisha badala ya siasa za mkono tupu. Chini ya mwavuli wa Friends of Ruto Movement eneo la Magharibi, wakiongozwa na mhandisi Mike Malomba, wanaharakati wa kisiasa katika eneo la Butula Frederick Ademba, Zainab Athman na Edward Owade wamesema kuwa eneo la Magharibi limesalia nyuma kimaendeleo kutokana na kuhadaiwa na Raila Odinga na sasa ni mwamko mpya.
Ningependa kusema kwanza nishutumu sana madai ambayo yanatoka kwenye chama cha ODM, kwa kuwa mimi naona hiyo ni kama machungu. Raila na timu yake ya ODM wameanza kupoteza mshikilio wa watu hapa mkoa wetu wa Western. Uliona hata juzi Raila amekuwa Kakamega penye yuko na MP wanne na MCAs wengi karibu 87, na kwa mkutano wake alikuwa tu na watu MP mmoja na MCAs 8 peke yao. Watu wameona, wamekaa chini, wameona kumbe huyu mtu ni wa kelele tu, yeye anaangalia tumbo yake, haangalii maslahi ya wengine.
Kama daktari na deputy president ametutembelea hapa Butula constituency na akachangisha pesa ya kusaidia watoto kwa shule ya Kingandole, akachangisha pesa ya kusaidia shule ya Bukhalalire.
Aidha, wameelezea kutoridhishwa na idara ambazo zinapaswa kukabiliana na ufisadi nchini kwa kile wanakitaja kama kuegemea upande mmoja na kuwasaza baadhi ya viongozi wa ODM ambao walihusika na sakata ya pesa za COVID-19.
Watu husahau kabisa. Juzi Millie Odhiambo, wakati kura zilipigwa na bunge ikiwa ikifunguliwa, walienda kwa bunge na walitusi rais wetu Uhuru Kenyatta sana sana sana. Mambo hayo hayakupelekwa kotini. Babu Owino akaja akatusi, hata siku ya kuapishwa hakuapishwa kwa jina ya rais. Sasa Sudi na Ng'eno hao wanawakilisha pia constituencies. So akiwa akiongea anaongea kulingana na pengine waliomchagua wamemtuma kuongea, na sioni kama kulikuwa na uchochezi, kwa sababu pia mtu kama Murathe huongea vibaya sana.
DCI tumeona kazi yao sio mzuri kwa sababu anapendelea upande moja. Kwa sababu hatujaona akishika hawa watu ambao wameenda kuiba pesa ya COVID. Tumeona na watu wa ODM na hiyo serikali hiyo handshake ndio iko huko ndani, lakini hatujaona DCI. Wanaanza, tukianza kuongea mtu akisema ukweli wake anaanza kumshika. Kwa sababu tumeona DCI, tunaomba kwa sababu DCI ni mtumishi wa kila mtu. Wafuatilie hiyo pesa ilikuwa imekuja kusaidia Wakenya, haikuwa imekuja kwenda kwa mfuko kwa watu wachache.
Wenyeji hao wametangaza kuwa watazunguka kote katika eneo la Magharibi na kuhakikisha kuwa eneo lote linakuwa ngome kuu ya naibu wa rais William Ruto ifikapo uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Kama watu wa Western tumeamua liwe liwalo, tutasikika na tutasema msimamo wetu utakuwa ni William Ruto for 2022. Tutafanya vyovyote viwezavyo, tutajitolea kwenye mifuko yetu wenyewe ku make sure kwamba Ruto ni president 2022.
Butula hatujai kuwa na mtu ambaye amesimama upande wa Jubilee. Na hatujasimama tu upande wa Jubilee, sisi hatuko upande wa Jubilee, tuko upande wa hustler. Kwa sababu sisi wengi Kenya hii wengi ni hustlers. Ndio sababu tumejitokeza na njia yenye tunafuata ni njia ya hustler. Hata kama sasa najua wasai wanamrushia mawe, wamemnyang'anya hata mandege, hata akienda Mombasa wamemnyang'anya, kuna mali panaenda. Nataka kuambia hustler today kutoka hapa Kingandole Ward. Sisi tuko kama vijana na nitasimama na vijana hii Butula sub county mzima kuhimiza njia ni hii, na tunaenda kusupport William Ruto ili sisi pia vijana, sisi kesho tulale kitu kwa mfuko. Tunataka kwenda moja kwa moja kila hii Busia county yote iwe inasoma tu William Ruto.
Tumeamua Kwamba tutasimama na Ruto kwa sababu Ruto at least amejaribu kutupigia harambee, kutufanyia harambee mara nyingi. In Butula tumepata wamama, hata kabla mambo na COVID kulikuwa kuwe na harambee ya akina mama Busia kutokana na Ruto.
Wakati huu watu wa Butula constituency ambao walikuwa kwa bedroom ya baba wameshafunguka macho, wakati yeye mwenyewe alienda akapata mamba kwa river na akaenda kula peke yake State House kwa in a way of handshake.
Wakati huo huo, wamesisitiza kuwa kama kikosi cha Tangatanga mashinani kamwe hawatababaishwa na vitisho vya usemi wa deep state na system ambao wapinzani wao wanatumia.
Kuna mtu anaitwa Murathe. Murathe hajui kenye anafanya, hajue sisi vijana kutoka kuanzia tu vile tumeanza tu vile tunamuona, si hata tuoni, tunaona vitu zile zinaendelea, na tumesimama na wima na huyu jamaa Hasola. Hasola sio na wasiwasi kwa sababu tunajua hapa ground pia sisi tuko. Hata wakipiga kura leo tumesikia akisema kuna system sijui what, tumejipanga pia sisi.
Hii ni ishara kwamba joto la kisiasa linazidi kupanda katika kaunti ya Busia na taifa la Kenya kwa jumla. Na sasa wenyeji hii wanatangaza msimamo kwamba watasimama na naibu wa rais William Ruto katika siasa za mwaka 2022. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala. Wanasema kwamba siasa ni sawa na ugonjwa, koni mchamko wa siasa. Nasalia katika kaunti hiyo hiyo ya Busia.